Jeshi. Aha. Anasema jamani, tulieni jamani. Hapa jeshini. Kama una roho ngumu fumba macho. Bwana wewe. Jeshi ngumu. Bwana aje. Huyo Ah. Wamekomaa vijana hatari. Super Women wajiandae. Ndio maana tukipiga jamani, we macho mbele tu. Si wanaenda wapi hao? Aha. Na mafunzo wamefanyia Cambodia kule. Wanatoa heshima wale. Wanaongozwa na Kamanda Tutu. Majina ya Kiganda hayo. Naomba tufahamu uwepo wa mheshimiwa diwani.
Mheshimiwa, unapozungumzia masuala ya uchaguzi wa mwaka huu unapaswa kuwa makini sana kuliko uchaguzi mwingine wote wa mkuki katika mchezo wa riadha pale Mtwara katika mashindano ya kitaifa. Makofi kwake.
Anaitwa Kamanda Tutu.
Yeah. Lakini Patufe alikuwa mshindi wa 8 kitaifa.
Aha.
Kijana huyo unayemwona taifa linamtambua. Mgeni rasmi siku hiyo alikuwa ni Mama Ndalichako, Profesa Joyce Ndalichako alimtunuku zawadi kubwa sana kijana mnayemwona pale katika viwanja vya Nang'wanda sijaona kwa wale wenyeji na wanaofahamu mazingira ya Mtwara. Anaongoza kikosi.
Mafanikio makubwa. Piga kelele na vigelegele kwake kiongozi wao.
Asante Tutu. Hili ni jeshi la Gogwe, leta utani uone. Bwana, haki ya Mungu. Jeshi kuna mambo.
Makofi na vigelegele kwao.
Asante sana.
MC Boni,
Nakupata pastori.
wakati huo roho yangu ilikuwa inaweweseka. Nilimwomba Mungu tumalize salama tukio hilo.
Sio wewe tu.
Namshukuru Mungu. Asante sana Mungu. Piga mkono, piga kelele kwa Mungu wake. Acha kabisa. Kwa yule anayechukua ya Bruce, nyosha mikono juu na tumshangilie. Piga makofi kwa diwani.
Asante sana. Anaitwa Fanuel Kisabo.
MC Boni.
Nakupata pastori.
Wale ambao mlikuwa sana, Mungu wa ajabu sana. Piga makofi kwa Mungu.
Asante sana kwa Mungu.
Mungu anakuwa na balance kidogo, na balance kidogo.
Asante sana.
Karibu.
Sasa nijaribu kumalizia kitu kimoja hapa ambacho sasa hichi kitu hiki kitu mimi nadhani nitakuwa mkali sana kwa sababu ni jambo ambalo linasikitisha sana. Nimeshakaa nikaongea na Domidas wote kwamba sasa inatakiwa kwamba mwanafunzi inapofika saa 2:30 takiwa kwamba ishakaa kwenye kiti sasa darasani, amekaa darasani, amekaa anafanya kazi, na kazi sio kazi ya kucheka, kazi ya kusoma, kazi ya kusoma, kazi ya kusoma. Sasa ili yenyewe walimu, naomba tupeane support. Walimu wangu hapa, madam, naomba tupeane support sana kwa watazama watoto wa kike. Walimu wangu hapa ni katika upande wa nidhamu, walimu naona wao kwa vizuri sana, kwa vizuri sana. Kuona tunahii kwamba tutapeana support kuhakikisha kwamba tunasimamia vizuri vijana wetu hawa sasa waweze kwenda katika mstari ambao uko vizuri. Niwashukuru sana. Nashukuru sana walimu wangu, na niseme kwamba nimemaliza kikao. Nimemaliza kikao, ninashukuru sana.
Asante sana. Tulikuwa shuleni kidogo. Leo pastori amekukuta leo ndugu yangu. Asante bwana. Huyu ni mkuu mpya wa shule. Naambiwa ni ndugu yake.